Posh Queen alimposti Harmonize kwenye Insta story.
Maana wewe unanibana, ni yako nataka nifunguke, sijui kuna hivi kuna mimi sijui kitu chochote. Kama Harmonize mwenyewe ameshakanusha, au sio bana? Wewe na mimi tuishie hapo. Sawa bana? Na huyo demu kumposti Harmonize, mbona Karim Simba anamposti kila siku Harmonize tena kupitia simu yake ile ile Harmonize na anajiposti. Kwani demu wake?
Yule Karen Simba.
Ulize wewe demu wake yule?
Yule Karen.
Si fans wake tu.
Ni fans tu.
Waenda kwenye gengi au sio bana? Tena wanakuwa wengi tu, sio yule tu. Wanaenda masisadu kibao. Wanapiga story pale nje pale fresh nini na hao wanaondoka. Kwa sababu kwenda gengi hata wewe ukatazi kwenda. Umeelewa sijui? Sasa ukitaka hivi basi Harmonize sasa hivi utamwandalia container watoto wa kike ambao unamzungumzia yeye kila siku ndio watu wake. Yaani asikae na mtu demu wake. Asimposti mtu mke wake. Ah no. Karen Simba demu wake nakuuliza wewe. Anaenda pale anachukua simu ya Harmonize anajiposti. Harmonize sio demu wake yule. Sio mpenzi wake.
Wanapostiana.
Lakini marafiki wanaposti yao, wanafanya business tofauti tofauti, maisha mengine yanaendelea.
Makisi nini?
Wasanii lazima wana mastaa ambao watausogeza muziki wao. Hamna kisi. Ukiona kisi ni biashara. Wewe unaona Harmonize amemkisi yule demu. Harmonize ushaona anamkisi mtu pasipo video.
Kwa hiyo hawajakisiana mpaka leo.
Nikuulize wewe, wewe si mwandishi ambao unafuatilia. Wewe ndo paparazzi na kama labda umeshaona sehemu ukapiga picha nionyeshe. Mimi siona Harmonize kama anaweza kawakisi watoto wa kike hadharani. Kwanza ni udhalilishaji. Sawa.
Kwani kukisi ni udhalilishaji?
Of course kwa star kama yule pale anajaribia brand, unamkisi vipi mtu lodi? Unajaribia brand.
Si mahaba.
Wasanii, tuna mabayo sisi. Sisi tupo kwa sababu ya biashara. Tulikuwa na mzungu hatuwezi kumkisi. Sala yule pale. Hatujai kumkisi hadharani.
Sala.
Kono tu peke yake hivi nini fresh? Huwezi kumkisi mtu, unaharibu brand bana. Unamkisi vipi mtu? Kwa hiyo yule Posho sio mke wake, sio demu wake, sio mpenzi wake. Siwezi kutumia kauli yoyote mbovu. Yaani kwa kifupi hawana mahusiano. Sawa. Kwa hiyo kama Posho kumposti Harmonize, hiyo ni moja ya shabiki na fans. You know what I'm saying, my friend?
Kwa hiyo Poshi ni fans tu.
Kama wengine wanavyofanyaga. Kwani kuna masista dua ngapi wanamposti Harmonize?
Kwani
tena wazuri kuliko hata wao wanatajia wewe.
Haijawahi kutokea Poshi kumposti Harmonize, ndio tumeona sasa.
Haijawahi kutokea kwa kwendo ngenye, nimekuambia yule shabiki tu.
Sasa kwa nini ameanza kuposti safari baada ya DJ7 kulalamika kwamba ameibiwa? Sasa tupo na meneja Dingano tunazungumza kitu ambacho alikifanya Posh Queen juzi. Nadhani uliona kwenye Insta story ya Posh Queen alimposti kwa mara ya kwanza Harmonize, na hii ni baada tu ya tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao kwamba Posh Queen na Harmonize wapo kwenye mahaba mazito kweli kweli. Nadhani unaona kabisa malalamiko ya DJ7 huyo aliyekuwa DJ wa Harmonize, sasa hivi kama wameshatengana hivi, DJ7 anavyoendelea kulalamika kulialia mtandaoni kwamba Harmonize bwana amenyakua mpenzi wake bwana ambaye ni Posh Queen. Japo wengi wanazungumza kwamba Posh Queen bwana na DJ7 ni watu ambao hawaendani, yani Posh Queen ni level za juu, sio level za DJ7. Lakini pia 7 anakosolewa kweli kweli na kusemwa na kuandamwa kwenye mitandao kwamba 7 amekosea kuingia kwenye mahusiano ama kupeleka moyo wake na kumkabidhi Posh Queen, kwamba Posh Queen ni namba nyingine kabisa. DJ7 hana pesa ya kummiliki Posh Queen. Hayo ni maneno ambayo watu wanazungumza, japo 7 mwenyewe ambaye ni DJ7 hajawahi kusema kwamba hana pesa ya kummiliki mtoto mkali kama yule. 7 amenyamaza, anasema kwamba yule ni pisi yake, na ndio maana anazidi kuongea mtandaoni, anazidi kusema mambo haya na haya kwamba nimeibiwa, nimeibiwa, nipo na marafiki wanajifanya wako pamoja na mimi, kumbe wananichukulia mke wangu. Ni kitu ambacho bado kina take headline, kinaendelea. Kwa hiyo labda niendelee kuzungumza na manager Dingano aendelee kuthibitisha kama Harmonize yupo kwenye mahusiano na Posh Queen ambaye alikuwa mrembo wa DJ7 ama ni aje. Nadhani mtazamaji, endelea kusikia na kuona madini ya meneja Dingano.
Sisi tukaa kuchukua vitu, tunachukua vitu kweli ndugu yangu. Tumeachana na Kajala na familia yake. Nani kama Kajala? Kuna shia hapa mzuri kama Kajala. Na japo kwamba umri wake umeenda, lakini Kajala kiumbe huyo. Lakini Kajala watu wamempumzisha na maisha yanaendelea. Posh ni nani? Who is Posh?
Poshi.
Posho ni nani? Posho linki zake na kina DJ7 na kina Misso Misondo na wengine.
Sasa kule kwa Harmonize anafuata nini?
Kwani yule si fans kama wengine? Yule fans kama wengine wanakutana jimu na Posho mwenyewe ameshakwambia sometimes tunakutana jimu au sababu na jimu unasema kibao tu. Watu kibao wanafanya Na watu kibao wanafanya mazoezi, mnapiga story, mnabadilishana mawazo, mnapita hivi. Yule ni shabiki yetu kama shabiki mwingine tu. Mbona Kajala tumeachana naye bado shabiki wa Konde Gang? Ni vitu vidogo tu kwenye maisha.
Harmonize anasema kwamba hayupo hapa kwa ajili ya kulalamika, ila naeleza.
Ungemaliza sentence nimekuambia hivi, huyo ameshazungumza kila kitu. Sawa. Kwa hiyo tukisema tuijaje hiyo sentence yake, mwisho wa siku sote tunaona vile vile vizibo. Sawa. Point ya msingi kwamba Harmonize hajihusishi na mapenzi ya watu. Chini hapa amesemaje? Mwishoni hapa. Kwamba hawezi kushare.
Siwezi kushare.
Sasa kwa akili yako ina Harmonize ashare na DJ7. Babu vipi? Harmonize anachukua vitu kutoka Ulaya huko.
Ngoja kwanza, Poshi wa Ulaya.
Nimekuambia sasa Poshi demu wake. Nimekuambia Poshi ni fancy kama fancy wengine.
Umesema kwa
Rushaina mara mwisho amekuja mjengoni hapo, mmeanzisha vitu vingi vya ajabu ajabu. Sio nyewe? Rushaina demo nani? Rushaina sio demo Harmonize. Lakini nyinyi mmeuzisha vitu kibao. Harmonize amemnyang'anya Manara, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Mnataka kugombanisha watu mjini, waandishi wa habari. Harmonize hajawahi kumnyang'anya Manara mwanamke, na Rushaina amekuja pale kwa starehe zake na mtu mwingine, sio Harmonize, na maisha mengine akaendelea. Ila nyinyi mnaforce vitu ambavyo havipo. Kajala ameachana naye, mmeongea vitu kibao. Sawa bana. Sara akaachana naye, mmeongea vitu kibao. Biliana akaachana naye, mmeongea. Yaani nyinyi ni watu ambao mnapenda kugusanisha hasi na chanya ili mradi mpate shoti. Huo sio ustaarabu. Na waandishi ndio watu wa kwanza kuharibia maisha yao nyinyi wasanii. Wambea wambea sana nyinyi. Kitu kidogo tu mnataka kiongelewe kwa ukubwa ambao tofauti kabisa media na no. Haiko hivyo.
Wewe sio mbea. Kwani wewe sio mbea wewe?
Mimi sio mbea.
Ah bwana.
Ningekuwa mbea ningekuelekeza bana Harmonize kweli posho kapita nayo. Nimeshakwambia hicho kitu.
Kwa hiyo sio mdaku kabisa.
Nimekuambia na hata siku ya kwanza nimekuelekeza. Sawa bana. Sina uhakika kwa sababu siwezi kuingilia mahusiano, lakini Harmonize hawezi kushare mapenzi na mtu yoyote hapa. Zaidi ya wao ndo watashare mapenzi na Harmonize. Sio Harmonize ashare mapenzi na hao watu wengine hawa. Hawana kanda. Yaani kwanza hawana hela.
Imekuwaje wameenda mpaka kwenye
Hata ukiangalia mahusiano ya Harmonize tofauti na mahusiano ya watu wengine. Harmonize vitu vyake vinatoka Ulaya, hata Tanzania hapa. Bana, nyinyi mnachukua ama ngundusa sijui kutoka mtaani huko, mnagombana gombania hapa, mwisho wa siku na hospitali muda wote. Chukua chombo kutoka, ukiwa na hela unachukua vyombo kutoka Ulaya. Unachukua vyombo vinanukia, unachukua vyombo mashallah. Mwenyewe usijue. Sasa huyu DJ7 labda kama kitaka kiki kwa sababu kuna albamu yake hapa sijui amekitoa sijui EP na nyimbo 8 sijui 7. Ama nisikiliza, wewe unajua hata nyimbo moja. Umeelewa sijui? Posho sio shemeji yetu sisi. Sawa, shemeji yetu sisi bado mpaka sasa hivi hajulikani aliko. Anamjua mwenyewe alikomtuliza huko. Wala Konde Gang sisi familia wote hatujui kama kuna shemeji. Sasa huyu mpuzi mmoja anakuja kutukabidhisha shemu. Anakuja kutukabidhisha sisi mtoto wa kike sisi wa nini? Tuko busy na mziki. Haya mambo ya Posho Queen, sijui mambo ya kina Wema Sepetu, sijui mambo ya kina Kajala, mambo ya nani, mambo ya nani. Wao waache na wao wafanye maisha yao. Sio kila siku tunawadisi wao. Baba, ukiona watu wamekutunuku, furahia. Hawajakutunuku, pita hivyo ukatafute. Kuna wanawake mjini hapa wala hitaji watongoze. Wao wenyewe utakishakuelewa PTV unakuwa na wewe. Sawa, una hela wewe kwa mtongoza yule. Bando tu 500,000.
bando?
500,000. Posho Queen yule, Posho Queen si nani? Posho mimi namuita Posho. Yule mambo poa. Simu ya kwanza nataka kwanza kodi. Anakuambia mimi kodi yangu milioni 15 kwa mwezi.
Harmonize, sawa, Harmonize.
Harmonize anaweza kulipa hiyo pesa.
Sawa, Harmonize.
Anaweza kulipa.
Sawa, Harmonize anasema kwamba hili nalo litapita.
Sasa ndio kila siku mnamzushia vitu vya ajabu nyewe. Kwa hiyo ameshazoea, ndio maana mkwambia haya naye atapita. Ndio maana hata juzi ameenda mjengoni kwa Mwijaku na akamwambia Mwijaku, sio tunapenda mizigo anaweza akapita hapa. Yaani sisi tunapenda penda ile manyama manyama, anaweza akapita hapa. Mwijaku akamwambia anapita hapa fresh, akamwambia fresh. Hawezi kupita hapa. Sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa watu watafute hela na watafute maisha. Sawa bana. Harmonize ameshakwambia hawezi kushare mapenzi na mtu yoyote. Sawa. Na hili litapita kama majanga mengine. Hata ukifiwa na bi mkubwa wako.
Hili ni janga hili.
Utalia, mwisho wa siku utaponyeka, utamwomba Mungu, maisha mengine yataendelea.
Nani analia hapa kati ya Harmonize na DJ7?
Harmonize hawezi kulia. Anayelia DJ7 ajiulize demu wake wamemchukulia na nani?
Kwa hiyo Harmonize hajapata pumziko jipya.
Kama analo moyo wake unasema. Sisi wanafamilia tumjui na hata pale ndani hayupo, tunamwona Zuzu anazunguka zunguka muda wote na usigeli.
Anasema kwamba siwezi kushare mapenzi na ndugu. Kwa hiyo 7 na Harmonize ni ndugu wale.
Yes. Miaka 7 wamekaa ndugu. Miaka 7 maana yake wameshauriana vingi, wameongea vingi, maana yake hao ni ndugu, ndugu yangu. Miaka 7 sio mchezo.
7 na Harmonize ni ndugu wale.
Ndugu, lakini ndugu wa kazi, sio ndugu wa damu. Kazi imeisha, imepepea.
Ila kwenye kushare mapenzi hapa ndo kidogo imeleta gumzo.
Hatupo kabisa sisi kwenda kushia kwanza kanini tu, yani Harmonize kwanza ajishushie hadhi na brand yake aliyokuwa nayo, kaitafuta miaka yote, ashare mapenzi na DJ7. Kwa kitu hakipo. Alije yani ashare mapenzi na Chopa au ashare mapenzi na Sam nani? Ah, sio kweli. Kila mmoja anapambana na msalaba wake.
Kwanza unasema
Harmonize atashare, akiamua kushare mapenzi atashare mapenzi na kina Davido, Wizkid, Akina Bana, akina Chris Brown, akina Tiger, ndio linki zake zile.
Kwa hiyo Harmonize anaweza kashare mapenzi na mke wa Chris Brown?
Sio mke. Kuna kushare mapenzi na kuna kushare mke. Hapa tunazungumzia mapenzi. Yaani kama hujaoa. Sawa bana, demu yuko club na bana, leo mpenzi wako yuko club, huyo sawa kwa? Sawa, tafuta hela siku enjoy naye. Baada ya hapo pepo na pepea.
Kwa hiyo mpenzi wa Chris Brown, yani demu wa Chris Brown anaweza
Tukiamua kushare ndo tunashare huko.
Kwa habari moto moto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.